الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة. إن الذين يتلون كتاب الله, hapo ndio aya ya sita kwa china kifasiro leo inshallah taala katika surat Fatiri aya ya 29. Leo inshallah zimo jawabu muhimu katika aya hii. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Aya hii ndio imo katika suratu Fatir. Mujitu subhanahu wa ta'ala chimo katika mezi wa khairi na baraka wa neema. Mtume sallallahu alaihi wasallam kanda bamudai hadiro atakum shahru Ramadan shahrun mubarak, ni mezi wiro baraka, wakati wake huwa mubaraka, ibada yake huwa mubaraka, riziki zake huwa mubaraka, amali yake mubaraka. Amali yake yawe tafanywa habumoi siwo sawasawa kama zawe tafanywa wakati mingine. Amali ya Ramadhani imo baraka imo isa maadamu usulokwaina kudadhalata ni amali gani ka wakati chihaba zami takhadur kisfanya ningi isami kupata thawabu ningi. Sasa kila mtu inafakata leo mazini siku ya kama leo ya sita, sio siku ya sita basi tena ni kama ijiwe karkamnima yanziza kulatilowa itashika kumiminika kumiminika takuwa naimalize tu, lakini kila muntu chomenewe ondoshele sala zihafidhile, ondoshele somere Qur'ani mtu oyo chiwaye khadirle sadaka tomora tomere chiwaye funzile jisa sura isallile tarawiheze hakenda mahala za mujitu amrudhishi siku hiyo khupitilile jisa sura. Mtume sallallahu alaihi wasallam dile yataaqabuna fikum malaikatun billayli wan nahar, malaika wako badilano moyo yakashukuru ukarantanasi hata sala ya pili shimaliza wenye sala ya pili nayo ondoka huya wengine hukaranta hata sala ya fijiri. Ndio takuwa na Qur'an al-fajri, inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, ushuhudiliwa na malaika. Hapo ndio muda na kubadilano malaika wako. Isa Mujitu subhanahu wa ta'ala humuza dirkililei mtana wa mudawe enzoro fijiri, atainahum wa hum yusallun, shiwa ilile mudami nenzoro bachidirkililo moja walikuwa katika ibada ya sala na mudasi shondroko la pili wataraknahum yusallun, kimlasile umo katika ibada ya sala. Isawe kila muntu chiwa inakuendelea ripoti sura leo moja kasa malaika wote kenda kupeleka na kabilowa chiwaye sala hadini barabara, somo yo barabara, Qur'ani yimo, sadaka yimo, siku zinafakata kama sula takuwa ni katika waje wantu wapeto chiza takuwa patilila. Sasa kila muntu isikupite jisi dadharata hasa maadamu nafsie ishkoma ikumi zakati na akati hanza kuwa iyo dhaifu imani usulokuwayo inawe nguvu, lakini takanza kuona siku za kanda misikiti yanakuyela, siku za kanda wantu wanakudadharata, lakini takanza kuwatoa toa kati na kati makena ikumi za akhir huruda. Isa lazima muntu kudadharata mezi mzima insha Allah taala mujitu nashpa tawfiki. Isa suratu Fatiri aya ya 29 mujitu subhanahu wa ta'ala nakwada innal ladhina yatluna kitab Allah, haqiqa awaje musomo chiwo cha mujitu subhanahu wa ta'ala. Yatluna kitab Allah, na chiwo cha mujitu subhanahu wa ta'ala.
Chishikiliza ni rahma watu kabla hapo ntasa Mtume sallallahu alaihi wasallam tumowa walikuwa chiisha kama mahayawani, wachiabudira misalamu, wachenda wafanya hazina, wachina mikhamri ilu ya Kaaba yopeke na kabila wao walikuwa misalamu 360 360 misalamu ya walikuwa ilu ya Kaaba wachidao kwao ni mujitu isa. Lakini mujitu subhanahu wa ta'ala hadiya alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni urongofu maana iwe inakurongoza ndila yawe chiirashe takupeko mahala njema. Ni urongofu kanani kama mtu mwingine ni chitu tunakuona ni chibuko tu chiko hapa nasoma, wengine wazungu tala upisha wengine, lakini kama mtu na iwo sharafu ye na iwo daraja ye yo Qur'ani hata ijiwe ijabali kujira law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Hata ijabali sulakuwa inahtetima ka uzito na tena nakambiloa majabali. Mtume sallallahu alaihi wasallam elzele katika Madina wechilawa iko Jabal Uhud, iko vilowa Jabal Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndile Uhudun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Haya nangala habari ijabali hishpenda basi tiwa ijabali huondoko mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unampenda kiasi gani? Ijabali inampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, venave ni muntu Mtume sallallahu alaihi wasallam chimrasha na kendra mpaka janani usulo kwasi chimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uhudun yuhibbuna wa nuhibbuhu, chimaliza muda Mtume sallallahu alaihi wasallam kabila panzile ye na Saidina Abubakari na Saidina Umari na Saidina Ali na Saidina Uthmani na Saidina Uthmani wawaliko isa ijabali ishishile tetema wechendra yo Madina yo Jabal Uhud yawe na kikaso ni kama hapa hata borobazi yuzi tumbaliko hapa hata borobazi sawi kule so chijabali chile tujisi khadara ni jabali ya kakame ikhadara inenda hapa mpaka Albamba. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam adile yanzizi tetema ijabali zima inatetema. Mtume sallallahu alaihi wasallam chiandika mkono chiambe uthbut ya Uhud, tura ukasa nayo fa inna alayka nabiyyun, iwa iluko kumtume kasharafu hiyo ba yaani mujuta de kachiweka Qur'ani jabali zima isula kuena kingila na khushu' na Mtume sallallahu alaihi wasallam fa inna alayka nabiyyun wa siddiqun, Sayyidina Abubakar Siddiq uko iluko iwa ewe Uhud pete heshima nkuru leo wa shahidani na mashahidi wawili, mashahidi wawili ndio wanazuona de yeka wa Yesu wa mtume wakakalila enzele wa bashir le jawabu stakuyo la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, mujitu ayo sulum fugulla illa man irtada min rasuli, mujitu miwisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zitu nyingi za hadilo baadia stakuya itakuya jisi itakuya jisi alama kiyama ni izi ni izi na hako isa tena lakini ghaibu na iwo mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam wabashir li awa kwa watakuwa mashahidi. Isa nakabilo Sayyidina Umari ye uko Madina na ndiye waliko khalifa katika dua za zai chilombo mbili moja nubla katika Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni neema nkuru Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio takufa Madina ta takpata shifaa yake. Mungu takduru kufa hapo nafi ndiye takpata shifaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umari hadire moja na sura kufa Madina kama Mtume chimaliza na kufa shahidi yemanzina oko baini ile bashir la kwa kufa shahidi la jabal Isa na Sidina Uthmani naye Isa nakabilo Sidina Umari katika sala ya fijiri ya nakhsalisho Abu Lu'lu al-Majusi oyo ondoshele mdurilezisu takriban mara saba durile kaapa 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 kambilowa mpaka tukila maskini weshela nakhpo hata iziwa inamtawanyika kaapa kwa mai inamtawanyika kaoko mpaka mjana wake Sayyidina Abdullah ibn Umar tete mmesherewawa chiweroni apa chitache mambie tura apa mambie weka anti mambile kesho kabrini tukumbekela igeo weka anti weka na yeye alikuwa ni amiri ndio angala mtume yaye bashir lo oko kwa aita kufa shahidi Sayyidina Umar file shahidi zishila jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ibra karka chifo cha Sayyidina Umar. Sayyidina Umar mzazile manashi chivilo Hafsa wala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa mudaye firo Sayyidina Umari na kambilowa enzele mambile mujanawe Abdullah ibn Umar enda mambile Aisha mke wa Mtume kuwa Umari na kulomba kuzikowa na wenzawe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala shila ni mtanani kake chilini cha lero chondrela hapo ndio mahala zishila. Chimaliza wapili lwavuni kake zishila Sayyidina Abubakari. Isa iwaliko ni mtana angalani wake wa awo jisao maafifa na angalani hali ya leo. Sayyidatuna Aisha ni mke Mtume waliko ni mtana, basi mbliwe zishila hapo na wawai zishila hapo, basi chigawali chiseo chiishiriza hapo. Isa muda Sidina Umari waliko petro ijaraha iyo ya zisu hizo nonzere mtume mjana mambi enda mnombe mambile Umari na kulomba iyo nafasi hapo yiko na khadira naye kuzikuwa hapo na wenzawe mambie nafasi hiyo mimi ndekele ruhu ya lakini madama ndiwe lonzero mikhupele ni hadia hub li akhika ma tuhibbu li nafsika zio. Isa nakambilowa Sidina Umar nanko mambie mwamjana we mambile michifa enda muzetena sende kawae jerele mimi niko hayi jerelo pele muze chiwae gadishile mpelekani hapo tu Baqii mahala masahaba wengine waka mtume na wengine wote zishila ziko hapo mambile nimpele jisami kanda nimpele nimpele. Isa ngala muntu mudaina kuzikoa takriban futi 6 upelekwa ntini sio kimaliza ufuniko itanga hiyo yote na kila chintu iko kwa itakuona chintu mape ambayo ijapo. Isa na kabilo Sayyidatuna Aisha bire miskadiri tena karkamtana huyu kuami na kinenza kuami na kuisha tilla nilkuta isa mu ajnabi hapo kandra walimo mubliwa shimaliza walimo wawe isa karkamtana mu ajnabi miskadiri bigilila alkuta bigilila alfunzila awaje isa chendra funzila mahala jisiwa mondranike hapa yo kharij ndio walikuwa chigawali cha Sayyidatuna Aisha cha Aisha chenda hapo msikitini Madina hapo iko mahala museum takonyoa hizo nidhamu tangu kabri ya Mtume sawijio no maki msikiti wele jisi no maki wele jisi maki wele jisi zote atakonyeza nazima mrasulo kuona inshallah hata katika YouTube yaka zubire mudamba liko Madina yuzi zote hizo picha hii waliko kadha waliko kadha waliko kadha inshallah. Isa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam bashir lile ushahidi sero nani ni Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman naye hapa jabali bashir la ushahidi daimu mjana kama simba kila kitu. Naye Sayyidina Uthman Qur'ani india ikusanyizo chisima bi'ru Ruma chisima hicho chiwaliko Yahudi waliko chake rebelele wantu chauliza mai kaghali maislamu iro maskini mai kaghali chaulizo. Sayyidina Uthman shtala chimambia nuuliza mambie mimi sikhuulizi takhuliza nusui mambie barabara nuuliza hata nusui kapesa nyingi shtala chura shamba Islamu ene fanya nini mai tekania leo na kesho siku ya ni leo uje naye kesho ndake uje de kesho mimi nami takuuza yako yo. Sidina maana de mudani siku ya tekania siku mbili kania leo na kesho. Isa washteka leo na kesho kesho Yahudi chilinda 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 mtu akuwe kura ba kaka. Sayyidina Uthman na kabilowa mudaishi sho khilafa takriban miaka 10 na kamu chimaliza maadui wengine wadangameno munafikina na wengine wamersheze muda siku kamu wameshirika andala na ono yaye mambie suo mi mtume bashir janna siwo mi ndo welo wanashika mtume Wawili si womi Mtume sallallahu alaihi wasallam donana kichulilo chisima icho falahu aljanna si womi leo ni shejisi masahaba wengine hata wanasula kupigana nao hadi estawanywa maji kasame wala tena wachie na kina yana somo Qur'ani. Sayyidina Uthman yana somo Qur'ani wachimingilila ka ghafla wachimingililo wachimdurazisu mazi yatawanyishile katika aya fasayakfikahumullah takulipilo kakendo kwa tosheleza au maana katika makri zao fanyizo ni mujitu na ihadila katika riwaya wanazuoni wado muarikhina kwa Sayyidina Uthmani waliko siku hiyo wao meshero kandala kila chintu waliko nafunga na kumdai ulela nosele Mtume sallallahu alaihi wasallam, nosele Mtume sallallahu alaihi wasallam meno kwaye tumekona ya kucha kisura nini kina Sayyidina Abubakar nini ha sulila tara ambila a inenza somuyo kesho itafutura nasi, kesho tafutura nasi ndio kesho adila maadui au wengine wachimumla pete yo shahidi ya Mtume Bashir Lilo sallallahu alaihi wasallam. Isa hapa mujitu kwa innal ladhina yatluna kitab Allah, chiwo cha mujitu mbele shikuze ni neema we ni ummati Muhammad, chiwo shishikizizo ni maneno ya mujitu chimaliza chihadile ishikizizo ni malaika, mamalaika ni wingi kulu wao na Sayyidina Jibril ondoshero ndiye chishikizizo katika samaa dunia ikuzimu ya kandra chimaliza ishikizize muda miaka 23 haba haba chenda shara kimshikiliza Mtume chimnaitela mpaka muda miaka 23 chimaliza nako ishikiliza naye Habibur Rahman sallallahu alaihi wasallam, bora ya umma wa ishikiliza ishikiziza mezi bora katika wa Ramadhani chimaliza na kabiliwa na kila mtu ondoko shikano nacho naye huwa bora kupata daraja kasa kina daraja isa tena hiyo Qur'ani wasulo kwayo tilawatan mutu kisoma jisi wasulo tadabburan mudawe na somo ikhtara tadabburila siwe tu maneno napanda na kishikila napanda na kishikila, lazima kujaribu kwa na kutambura ina ladha inayo. Ya tatu hifdhan, usulo kwawe na kujariba kuhafidha Qur'ani malngoni kako wayo yimo Qur'ani. Isa Qur'ani mujito kwa hada hasa katika mwezi huyo Ramadhani ni mwezi ishiza Qur'ani isa na kuhada wantu fanya amali hizi tatu na zote za kudadala Ramadhani. Aya ika khasni talilo innal ladhina yatluna kitab Allah, alhamdulillah watu soma kahaba na nyingi kila mmoja kudadala yatluna kitab Allah na chiwawe hata tunatambula maana ya dadalata waliko makaya na tasha somea kisa waliko mzungu moi sirimile Amerikani sirimile chidadalata na barata Qur'ani bareta akhir nasoma walikomikule hapo na mambila na khuzanile mudawe na somo na tambura mambile mimi nakutambura mambile khifani tena we ni kama story yo story book ene mtu kisa nini nasoma tunatambura babil kulia khifani we na tena mambile nako kwenda kurudila hurudila kisoma nawe tunatambura itakusaidani mambe chelewa khonyeze hiyo itakusaido tukile ibaldi tukiro tile makala sula mwenye zamana mikule tile makala mambile nzenao tawala mambile tawanya makala tawanyizi chimala tumbile tumbile ibaldi hiyo chimala mambile be ilangali baldi koi mudawe tawanyizi makala mzimaye mishizi izimaye irusi mambile enda tawala isamina kanta hapa sio mai sio endra talamai ndetera efanya tu yamitakhambiro talamai ndetera huyeza mai huleta shikoma hapa yatawanyishire enda tena huyeza shikoma hapa manzine yamalize mambie ruda tena akhira mambie basi tosha naambira kasani ikonisa mambie aila ngala ibaldi mudawe tawanyizo makale waliko ilusisa yote yote yasafishire Kama naye mtu jinsi ya mudawasoma Qur'ani ni mnusika bidhambi kamili kila kisoma la aqulu alif lam mim harf, alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun, na kuzoea thawabu. Lakini isa hiyo Qur'ani muntu takuondoko takisomo chimala takutumikilo chimala takitambulo takutadabburilo thawabu ze haziri sawa sawa kama muntu nakuondoko na kisomo adi. Huyu ndadalete somele na kitambura na kitumikila yayo na mfaramo na faramikila yayo na mrebo na kuretama. Isa tena hiyo Qur'ani kisoma jisi atastambule inakhosha madhambi dadalata, lakini dadalata ni maneno ya mujitu jisawe kupata konda. Yatluna kitab Allah husulowa masku na muki mudawe tahpatu wakati kwa na kusoma hasa Ramadhani waje watu wema kazi ya chizifunga china Imamu Shafii ziwo zao wasunga kila kitu cha hada shahru Ramadhani ni shahru Qur'an, ni Qur'ani tu, la la ondoka la la ondoka zimawe, ama kasa darasa za Qur'ani, ama somesha Qur'ani, ama soma Qur'ani, ama kasa Qur'ani, ama hafidha Qur'ani, na ni Qur'ani tu. Yatluna kitab Allah. Isa tena hadithi ya pili chigawali cha pili isa hizo ni chigawali cha kandra usulomuntu hasa katika Ramadhani wa ina kudadhalata na kusoma chuo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala takhbar rahma inna Allah yarfa'u bihadha alqur'ani aqwaman mujitu inru daraja watu wayadau akharin wengine huwadhulisha tu au wadhulisha za Qur'ani. Isa walikomoi mzungu chilangala hata katika YouTube ondoshele walikopishiza Qur'ani kishizo mujitu mwenyezi mingine uko oyo mchorelo mtume fanyizo viije kama skatuni Denmark bayo walikuwa ni ije bafanyize zimile Waislamu huyo na sula mubla huyo na sula mfanya zimile pela askari mela warbia saa zote nakhtia Waislamu kwa watamhalasha, lakini iko mpigwa mujitu baada ya wakati mujitu mpelelele pelelele gap siku hiyo gari ina kinendo ikigambika yeshtakatira na askari yote shtakatira steze na mujitu subhanahu wa ta'ala wala chuo cha mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya pili mujitu subhanahu wa ta'ala katika aya hii na kuhada wa aqamu salata innal ladhina yatluna kitab Allah haqiqa awaji usomo chiwo cha mujitu subhanahu wa ta'ala na kusoma yopeke to haifi usomo ujaribu kutambura ujaribu kutadabburila uyo takuona chadiri mara nyingi mwana mtu nakusalisho mara kuije mpaka matozi yanamtawanyika nakutambura hizo aya za mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa aqamu salata nayo ni muhimu katika sala na kabilowa mujitu na kwa yusalluna haiko katika Qur'an ama sallu ama yuqimuna salata wa yutuna zakata. Mara nyingi wana sala uyana zaka. Wa aqamu salata husimiku sala simika sala inasulowa sala ka waktiwe sala ka khushu'i sala ka nguzoze sala kuwawe na kurukuaji sa inasulowa ka tumanina sala ka sujudaze. Wayuqimuna salata sala kama iyo ya mujitu subhanahu wa ta'ala hitala kabila sala kitaji tereza takutilo kutilo kula tilo mene isa lazima wawe na kusimika sala ukombeleza mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndio masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam mudawa chingiro katika sala wachiliwala baru zao chiliwala baru masaa kama nani kila kitu isae chingiro wengine hata washikia kulawilwa fujiri weru kwa nkasa umo katika sala wachiwa thamani ya sala. Imam Abu Hanifa Imam al-A'zam rahmatullahi alayhi jisawa chimtia mujitu na kambilowa yena kinendo jisifu wantu sifa wantu sio isa wanakuhada namona shekhi masiku mazima hondoka umaabudira mujitu masiku mazima hondoka umaabudira mujitu.
Wah, mingine murugu mingine nze nyumbani murugu taabani mamaye chimuza chimambile maana mbona murugu nayo niwe mambile na kinendra watu wakodele kuwami masiku mazima kufanya ibada ya qiyamu layl, nami sio zallakao mifanya nusu ya masiku nisfahu au inqus minhu qalila, sio au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Hadire maskini watakuwa wakodelewa na fakhi isa mi itakun lazima baada isa kila masiku mazima mfanya ibada uzito oyo na kambilowa tangu anzizo apo yewe kama mubjanani muda miaka 40 udhu wala tu ndio tusalifikiri sio katika moyo tangu udhu ninio ni mtu kulala usinzize nzelele baada khadara dak nasura sala lazima ende tawala miaka 40 haina ngala kiasi cha miaka 40 leo hapa shkhadaratu mtu tabilo tahajjudi shkhadaratu abu moi chiraga tarawihi fakata kulala fakata fanya hii miaka 40 udhu wala tu ndio chisallo fijiri kakhsano kwa da'awa to sendeka wanafiki kanda chirala nusu au ndio mimiro mujitu subhanahu wa ta'ala au ndio chisimiko sala ka waktiwe mujitu subhanahu wa ta'ala hadire inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sio inasulowa salowa ka wakti. Innal ladhina yatluna kitab Allahi wa aqamu salata. Hicho ni kigawa cha pili. Sala ya alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kilmazi za akhiri rudilile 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 mpaka roho ndani mfuko, as-salatu as-sala as-salatu as-sala. Na kabilowa masahaba wachimhukuma mtu kwa ni kafiri wengine kwa mtu asali takuchinchwa dile cha sumu na mtu mwenyewe ni kafiri chilataka masala. Lakini wanazuoni tumeweza adie ni mtu unatoka khasihi inkiro sala zimaye choondoka jada misana takuba sala salo salowani na ije wewe ni kafiri hata usalilowi wala uzikoe katika makaburi ya Islam chiwawe yinkirile sala zimaye. Lakini chiwawe ka ukaslami ondoshondo sala wanazuoni adile taksalilowa tahtilowa kabrini satena yena moja. Innal ladhina yatluna kitaba Allahi haqiqa wajhu somo chiwo cha mujitu Qur'ani na dadarto Ramadhani wa aqamu salata hondoko simiko sala ka waktiwe ka shurutize ka arkanize ka tumanina ka khushu'i. Ya tatu chigawa cha tatu cha tusulowa zaidi ka Ramadhani wa anfaqu hutomorani mimma razaqnahum yasi chimpero chitu chosni kemudawe iwe na chitu mudawe zazila hata kastuma hata nguo ya filkilo tukuyana ile mikono mitupu na mujitu nakambia lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, kila chintu chake iwawe ni wakati mahdudi tu. Tena hata katika sura al-Fajr mujitu adile fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Hadiyo maadamu shimpa imtihani hizo pesa ni mtihani nakupoa na kulangalowawe takhtumira ndira ya khairi takhtomora sadaqa takhtomora zaka. Hadire idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu mujitu mkirimire umuntu mujitu kupela pesa mkirimire namna ngala wa na'amahu pele neema mujitu fayaqulu rabbi akraman. Wa amma idha mabtalahu mujitu choondoka wa maadamu chimjariba kimpa imtihani faqadara alayhi rizqahu chimpunguliza bumoi fayaqulu rabbi ahana mi ndarawire ha mi ndarawire nayo sojisiyo isa wa anfaqu hapa muhimu ya ahbabu fillah yana masku katika darsi yetu cha dire ni sadaqatun bila malin tomora sadaqa bila mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamilile hiyo hadithi ya yana mambile dhahaba ahlu duthuri bil ujuri ya Rasulullah, mambile watu matajiri ajiri zote wavushire nazo, yusalluna kama nusalli Usalla jisasi usalla matajiri wayasumuna kama nasum, hufunga jisasi china fungo, lakini hutomora mali min fadaili amwalihim, ajmali yao ya zaidi hitomorela sadaqa sadaqa nasi maskini ndachina. Mtume sallallahu alaihi wasallam chambira mujitu hakil paso nani kuondoka kutomora mambile fa kullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa. Wewe kuondoka kwa subhanallah ni sadaqa, tahmidatin sadaqa, tahlilatin sadaqa, takbiratin sadaqa, wa amrun bil ma'ruf sadaqa, wa nahyun 'anil munkar sadaqa. Hizo tineza tomora Ramadhani siwelele ruhu bakhili paka Mtume sallallahu alaihi wasallam akhira jawa fi bud'i ahadikum sadaqa. Hata kenda kulala na mkeo kwa halali wewe kuawele na mkeo masiku ya Ramadhani takandikilo ajr sadaqa takandikilo. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba mambile ya Rasulullah awajenduza zitu zote wakasiza matajiri na anko wanafanya nao hizo tasbihi wanakizivunanga kwa hamida mujitu wanakizivunanga Allahu akbar wanakizivunanga kila kitu. Mwambie dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hayo mali ndake ni fadli yayo haina msulo humpa isa mujitu tuwaye khupele ondoshere tumikilile kandila ya khairi hapo ndio takuo liwanire. Isa nakabiloa wa anfaqu watomelo nawe jaribu kutomora kawingi limi ili tomora ineza ineza ineza. Wa anfaqu mimma razaqnahum ya sisi waruzukiwa vitu. Hata Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut. Sasa khilla mauti tomola fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun min as-salihin. Mtu huomba ni mbele kabila muda mauti mililo hada faasaddaqa wa akun min as-salihin. Pamore na ni watu wema, ni itakiwa kwa mtu kwa mema ni khairi, takiwa kwa hiyo sadaka mazaka kutomoa ni khairi. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, sirile mpaka malakul maut kwa na khilila hata tunafisiriza ruhu mbele. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, ya takhtamura kusiriza ruhu mbele takudirka mana nao kama jitu. Wa anfaqu mimma razaqnahum, isa hapa mujitu shikamanisha na maneno mawili hadi sirran wa alaniyatan, hutomoloka sirri na hutomoloka dhahiri. Isa yuhtomora ni kala mbili tomoloa mtu hutomoloka sirri ama ka dhahira. Siku ya kiyama iwa jisa itakuwa ikali na kabiloa mbele sadaka yako itakuwelela ndiyo hosi chimaliza takambilowa moi karka watu wataktilowa katika hosia mujitu wa rajulun anfaqa biyaminihi tomele sadaka kamkono wa kubli latawantu kumiwa wala wantu kumona hata mkono wa kusoto hauna habari wai tomele. Maana nini? Na kubarsho ikhlasi hapo china kubarshoa, lakini hapa kwa sirran wa alaniyatan na hutomoro sadaka wazi wazi na kambilowa ni kama sala za fardhi, sala wadhihi watu, sala za sunna sura mtu sala kake nyumbani zina thawabu nyingi. Sala za sunna mtu sura sala kake nyumbani huwa zinazo thawabu nyingi usha sionoa. Isa hapa nayo ya fardhi na kabilowa iyo zaka haidibi tomola awanyirize mpe huyu nini kila chintu, lakini ikhlasio nikajile mujitu. Lakini zije sadaka za taratibu taratibu kasiri sirran itomolele kasiri wa alaniyatan na takuondoko takhtomolo kadhahiri yarjuna tijaratan au watakhpata wanakhtaraja kwa watakhpata na watakhpata tijaratan malipo kamujitu kasawa wafanyize biashara na mujitu subhanahu wa ta'ala, na aweshfanya biashara na mujitu lan tabur hayangamii. Isa hapa wewe takupata pesa tete tire bangini mara takabilo bangi la ifilisize nzima hiyo chako takupata chivushire Lakini kamujitu kwa mujitu apifilisize ama mujitu niwele andishire katika feli mapi tozela ama andishe katika kompyuta niwele karashi malize isata zinakuonoa ni kiasi gani vatomero tena habari enda chiletere mbarakhazo tuhawe khambile nti indako ndako mpaka ila yawm alqiyama. Sa mujitu kaka ibahi hata shfanyaye isa ndio hapo mujitu subhanahu wa ta'ala. Aya hii zistukile zintu zitatu muhimu. Innal ladhina yatluna kitab Allahi, haqiqa waje usomo chuo cha mujitu subhanahu wa ta'ala, utumikilo, utadabburilo, usomo wingi. Chimaliza mwadire wa aqamu salata, usimiko sala ka wakati usallo sala zentano muda mujitu na sulo adire wa anfaqu mimma razaqnahum, utomoro wako wingi utomoro Ramadhani, alhamdulillah, mwezi wa baraka watu utomora sirran wa alaniyatan, chiwawe sadaka na khadira kutomora kasiri dadarat thawabu zeni nyingi. Muntu itomolelo ali visivi la chitu na lakini mujitu Mtume wa sallam dhukurile uje muntu utomoroka kulia mpaka kusota isi oyo takuviloa takambiloa ingira tini arshi ya mujitu kasani ikhlasi waliko zito. Yarjuna tijaratan au wanataraja kwa watakhpata na watakhpata biashara yao fanzona mujitu watakhpata thawabu lan tabur, haihalikiki haitowowi haimaliziki. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire liwafiyahum ujurahum, kuondoka walipa mujitu ajri zao yao wafanyizo ya kusoma, yao wafanyizo kusimika sala, yao wafanyizo kutoa sadaka, takuwalipa wayazidahum min fadli, mujitu zaidi yawe fanyizo chimoka ikumi takufanyiza adhaafan mudhaafa, mara chimoi kasabamia ha مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله مجرد كمثل حبة، ni kama chigele chimoto enzele chi aurete chigele hicho ambatat sab'a sanabila mudacho chilazio stomelezisiki saba fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila chiski chimoi zimozigelemia na ziski saba ni zigele sabamia. Wallahu yudha'ifu liman yasha, nanko mujitu khadra kupa zaidi zaidi hizo. Yala mujitu subhanahu wa ta'ala qadaratu wetomora qadara malipo ni makuru kabilo chonyeze mujitu tukipiga mfano ni mfano ya chigele tu enzele tete tunzile tilenti yetakutomolela hizo na madamu chondoka mujitu subhanahu wa ta'ala chiwaifanyize tampa na mujitu subhanahu wa ta'ala min fadlihi innahu ghafurun shakur. Hapa ni mbili, ghafurun wetia na midhambi hata tete kama mtanga, ghafurun takia samehe nimenyekea samehe, shakuru chia na zithawabu zi amali sadaratu takiafanya tele mujitu nimenyeshukura na kulipa malipo makuu. Hapa chia na midhambi mingi takia samehe, chia na amali habumoi takuondoka kufanyiriza amali huru, na hiyo ni rahma na fadla ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa ndio aya hiyo shimalizo, innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum Allahu ujurahum. Ondoka mujitu kuwaye na kuwapa malipo yake. Shimaliza akhiri ya aya mujitu subhanahu wa ta'ala adili wallahu ghafurun shakur wayazidahum min fadlihi, wazidila wapa zaidi ya watomero na iwa Ramadhani chondoka shfanya takuzidilua koa na ni mujitu ngire Ramadhani na midhambi kila kitu lete toba lete istighfara mujitu mwenye kughafira madhambi yanayo mingi gani. Shakurun amali yatashkhadarati chileta ni mwenye kushukura kulipa malipo mingi. Insha Allah tutamwomba mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mujitu subhanahu wa ta'ala wazee wetu wafiru na warehemu. Mujitu subhanahu wa ta'ala na waja wako hayini maridhi wamo hospitali wako zilini wanakuatiliko wana wao wakadiri. Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa fadla za Ramadhani na waafu.
Insha Allah wabjana hawana kazi mujitu hapa kazi za khairi, au jana au kazi mujitu na wafungulila na tila baraka katika kazi zao. Abjana kawana wake mujitu hapa wake wa khairi, na waje wake kawana wabli mujitu hapa wabli wa khairi, na waje wanayo wabli ambao wanayo wake modibu katikao mujitu naondoa na tena harisi katikao. Mujitu nafanya Ramadhani isimalize illa nasi ghafir lila dhambi zetu, illa nasi kila silaha hurina mulo, illa nasi petro Lailatul Qadri. Mujitu nashpa tawfiki, nashpa nguvu, nashpa afia insha Allah yasifanya amali za Ramadhani mpaka tumalize insha Allah taala. Na mujitu subhanahu wa taala kila moyo na kichirangalo na kaso na wengine imo chintu ni anika yake mwenyewe mujitu na iwo mujitu namsahila insha Allah taala. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.